Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine mtu anaweza akapotea kwenye jambo fulani, sio kwa sababu Mungu hakumsaidia, ila ni kwa sababu uwezo wake wa kusikia ulikuwa ni mdogo. Kwa sababu wakati wote Mungu anasema na mtu na anamuongoza mtu. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Isaya, neno la Mungu linasema, Isaya sura ya 30 mstari ule wa 21 anasema, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likikwambia, njia ni hii ifuate, uendapo mkono wa kushoto au uendapo mkono wa kuume. Kwa hiyo wakati wote unapotafuta njia ya kufanya jambo fulani au unapotaka kufanya jambo fulani na haujui ni njia ipi ya kufanya, huo wakati Mungu huwa anasema na mtu, Mungu huwa anazungumza na mtu kwa njia ya Roho wake Mtakatifu ndani yake. Na wakati huo manake Mungu anataka kumuonyesha njia, kwa sababu neno linasema na masikio yako yatasikia sauti ya neno nyuma yako ikikwambia njia ni hii. Kwa hiyo atajikuta mtu anapotea kwenye jambo alilolifanya, sio kwa sababu Mungu hakuwa tayari kumuonyesha njia ya kufanya, ila ni kwa sababu hakuwa na utulivu wa kusikia wakati Mungu anamsikizisha neno la kumsaidia kuiona njia. Kwa hiyo nataka nikushauri kitu muhimu sana. Wakati wote unapotaka kufanya jambo, hebu kuwa na utulivu wa kuweza kuisikia na kuitambua sauti ya Roho Mtakatifu wakati Mungu amelituma neno kwa ajili ya kukuonyesha ipi ni njia iliyo sahihi katika hilo jambo unalolifanya. Usisubiri mpaka wakati mambo yameharibika ndio uje useme kwamba nilisikia ndani yangu, lakini Mungu akisema na mimi nilisikia ndani yangu kuna sauti ikiniambia nisifanye hili jambo. Na kuna wakati utakuta Roho Mtakatifu anaweza asitumie neno actually kama neno, lakini anaweza akatumia ule ushawishi wa ndani yako Roho Mtakatifu kwa sababu maandiko anazungumza, anasema Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na mioyo yetu. Kwa hiyo kuna wakati Roho Mtakatifu anaweza akakushuhudia katika hilo jambo ya kwamba aidha usiendelee nalo kwa wakati huu. Kwa sababu gani? Amejua hiyo njia unayoendelea nayo haiko sawa sawa. Lakini wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza akakuwekea ushahidi ule wa ndani wa kukuonyesha kwamba unaweza ukaendelea na hili jambo. Kwa hiyo usisubiri wakati mambo yameshaharibika, bali wekeza utulivu wa kutosha wakati unataka kufanya lile jambo na unapotafuta njia ya kutaka kuiendea, kwa sababu ni lazima tu Mungu atakusikizisha ndani yako kwa Roho wake Mtakatifu, iwe kwa kutumia neno au kwa ushawishi, kwa ushuhuda wa ndani wa Roho Mtakatifu pamoja na roho yako katika hilo jambo unalolifanya kwamba ni sawa au si sawa. Then amani ya Kristo itakusaidia na kukuongoza katika hilo jambo unalolifanya. Kwa hiyo jambo la muhimu, hakikisha unakuwa na utulivu wa kuisikia sauti ya Mungu, kwa sababu atasema tu na wewe wakati unatafuta njia ya kuiendea. Mungu wangu akubariki sana katika jina la Yesu. Amen.